Katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Kwa jina naitwa Lenje Naitore. Nashukuru Mungu sana kwa kutupatia nafasi ya kuendelea na masomo ya njia ya utakaso. Kama vile tunaona Mungu anapeana sheria ya kulinda roho zetu, ndivyo anapeana sheria ya kulinda miili yetu. Na tuombe. Mtakatifu wa mbinguni, ninaomba nikishukuru kwa sababu ya kutupatia nafasi ya kuwa na uwezo wa kujua kuendelea kutunza miili yetu ili tuwe na afya na iwe tutunze miili yetu kwa sababu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ninaomba ujuzi na uwezo katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Ndugu zangu, ninashukuru tena kwa sababu masomo yetu ya leo tutaendelea kujifunza ile sheria za asili: jua, maji, hewa safi, kupumzika, mazoezi, chakula bora na imani kwa Yesu. Leo masomo yetu iko katika hewa safi na mazoezi. Hewa ni nini? Hewa ni mchanganyiko wa gesi nyingi Mungu akaziweka pamoja akaunda nitrogen na oxygen. Alafu nitrogen inayeusha oxygen ili tuweze kupumua vizuri. Kama vile Yesu alikuwa anasema ya kwamba kanisa lake yeye ndiye kichwa ya kanisa, ndivyo tu anasema ya kwamba kichwa ndio nguvu ya mwili, na hii mwili una sehemu nyingi na kila sehemu ina kazi yake. Sasa hebu tuone kupumua hii inawezekana na njia gani? Tunapumua na njia ya mafigo yetu. Mafigo ni sehemu ya mwili ambayo haijulikani, lakini kwa hakika mtu anaweza kwenda kwa siku nyingi bila chakula, lakini akikosa hewa tu dakika kidogo, kifo kinakuja kwa haraka. Kwa hivyo figo ni sehemu ambayo ni ya muhimu sana. Wakati unasikia umechoka, wewe ni mdhaifu na hujafanya kazi kwa muda, hebu upumue vizuri, ukisimama kifua kikiwa mbele na ukisimamisha uti wa mgongo vizuri, na utasikia ya kwamba umepata nguvu na inaleta usingizi mwema. Kwa hivyo mazoezi ndio inasaidia mafigo yetu kufanya kazi vizuri, na vile tulisema ya kwamba mazoezi ni sehemu ya sheria ile ya afya, tunaendelea kuona ya kwamba ukifanya mazoezi mahali open, yaani mahali ni wazi na kuna jua ya kiasi, unaongeza mara tatu ya nguvu ya mwili. Mazoezi inatengeneza damu, inaongeza akili, inatupatia usingizi mwema, yaani kwa sababu mafigo ikipata nguvu, mwili nayo inapata nguvu. Figo zetu zikikosa hiyo mazoezi inakuwa haifanyi kazi, na ikikataa kufanya kazi, kichwa kinauma, ini inakuwa involved na mwili yote inakuwa mdhaifu. Lakini Mungu kwa sababu ya upendo wake hawezi kuachilia mtu bila kumjulisha kile kitamsaidia. Tunaona hapa hewa inaweza kupatikana tu na njia ya mazoezi. Ikiingia kwa miili yetu inakuwa ni tiba na ni dawa tena. Mazoezi ya kupumua vizuri inakuwa na msaada mkubwa sana. Watu wale wanakaa milimani, kama huko Kenya milimani, huko kama Kalenjin, wanajua kutembea, wanajua kukimbia, wanajua kufanya mambo yao mengi sana, kwa sababu kila wakati wanapumua vizuri. Na hata wewe ukitaka kuwa na afya njema, ni lazima ujifunze njia ya kupumua vizuri. Hapa ndio tunaona ya kwamba mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni mmoja tu.
Zile principles zinatawala roho ndizo zinatawala miili yetu. Ukikataa sehemu ya mwili yoyote ifanye kazi, mwili wote unakuwa involved. Na ndio hata kanisani unaona watu wanashindwa kuendelea vizuri na kukua kusaidia wengine, kwa sababu mtu mmoja anataka kuchukua kazi zote na haiwezekani. Kama vile Mungu mwili huwezi kufanya kazi yote, ukiweka roho yako kazi yote, mafikira nini nini inashindwa, na hapo unapata matatizo na roho. Roho ikishindwa, mwili umeshindwa. Maini ikishindwa na kazi yake, mwili umeshindwa. Mafigo ikishindwa na kazi yake, mwili umeshindwa. Kwa hivyo hata katika kanisa ni lazima tujue talanta ni kama sehemu hiyo ya mwili, na kila mtu akifanya talanta yake vile anaambiwa na Mungu, kanisa itaweza kukua, Kristo akiwa kichwa ya kila kitu. Tunaendelea kuona ya kwamba ni lazima tujue njia ya kutunza miili yetu, kwa sababu hapo ndio tunakuwa jirani wema. Kwa maana watu wengi hawajua umuhimu wa kuwa na jirani mwema. Jirani mwema akiwa mwema na huyo mwingine akiwa mzuri, huyo mwingine akiwa mzuri, hata maisha yenyewe inakuwa rahisi sana. Nilisoma leo mtu mwingine akawa na bibi ambaye alienda kujifungua na mtu hakuwa na pesa. Wakati aliacha watoto wake wane akawafungia na nje. Yeye akaenda, hakujua kama ni hatari kufungia watoto na nje. Alipokwenda hospitali wakamwambia ni lazima aweze kurisi pesa ya bibi ili aweze kupasuliwa. Lakini mtu hakuwa na pesa, madaktari wakakubali aende akatafuta hiyo pesa. Sasa akashindwa anaenda kutafuta pesa wapi na hata hana hiyo pesa. Kumbe mtu akaenda akapigwa na gari na hao watu hawakujulikana, akaachwa hapo akiwa amekufa. Huko hospitali bibi anamgoja hampati. Huko nyumbani watoto walifungiwa, jirani hawajui. Unaona? Kwa hivyo watoto wakakufa huko, bibi akakaa hospitali mpaka saa hilo serikali ilimleta ili kuona kwa nini mzee hakuji. Wakakuta ya kwamba mzee alikufa, kufungua nyumba watoto wamekufa. Kwa hivyo angekuwa na majirani wema, hawa watoto wangekufa. Kwa hivyo tunaendelea kujifunza njia ya utakaso kwa sababu tunahitaji kujua njia nyingi sana. Wakati Mungu anasema ya kwamba upende Mungu kwa roho yako yote na jirani yako, alijua ya kwamba ukimpenda Mungu utaweza kupenda, kujipenda na kupenda wengine. Hebu tuone Wakorintho ya pili 7 vile inasema, tukiendelea. Inasema, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na wa roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Tukiwa watu wa kumcha Mungu, tutaweza kutimiza utakatifu wetu. Na kutimiza utakatifu wetu ni lazima tujue njia ya kutunza miili yetu. Tutaendelea kusoma hapa katika hii kitabu ya Lengo la Kanisa la Kweli. Inasema kuwa na usafi, kunywa maji safi tena na ya kutosha na kupumzika, kufanya mazoezi, kupunguza mafuta cholesterol hasa anayotokana na wanyama, kutumia vyakula vibichi kwa wingi, kuwa na muda maalumu wa kula usiobadilika, kuepukana na mazoezi ya kunywa maji wakati wa kula, kupendelea vyakula ambavyo havijapitishwa kwa viwandani, yaani to be refined, na kutegemea mkono wa uweza wa Mungu. Hiyo ni tiba ya kweli. Mazoezi ya kutumia mwili vizuri ni chanzo cha akili timamu, uwezo wa kuelewa, Afya nzuri ya urefu wa maisha. Afya nzuri na urefu wa maisha hutokana na kanuni thabiti za kiafya. Mungu wa viumbe hawasaidia watu na kuwatoa katika matokeo ya kusivunja sheria za asili. Yaani sheria ya asili ni ile maji na hewa na mazoezi. Yeyote anayetaka kujitawala anatakiwa kuwa na kiasi katika mambo yote. Baada ya kuomba kwa kiwango kikubwa, chakula halisi ndicho kilichomfanya Daniel kuwa na akili yenye utambuzi, kwa sababu hata akili yenye utambuzi ni kuwa na afya njema. Mipango ya kushinda vishawishi, kama vile unaona ya kwamba ubongo mwepesi kwa ajili ya kujifunza na nguvu ya kushinda vishawishi. Mtu akiwa hana akili timamu, ni rahisi sana kupokea hata uongo, ni rahisi sana hata kudanganywa, ni rahisi sana hata kuingia katika mambo ambayo haina faida hata kidogo. Na hii ndio taabu ya ulimwengu wetu saa hii. Na kwa sababu Mungu anatafuta watu wale watasimama katika jina lake, ni lazima wawe na afya njema, wawe na akili nzuri, na hao watu wa kusaidia majirani, na wao watu wa kujizoeza kufanya mambo mazuri. Kwa hivyo tutaachia hapo leo. Tumesoma juu ya hewa safi na mazoezi. Tumeona kwamba huwezi kupumua hewa safi na isaidia mwili wako bila mazoezi. Mazoezi inasaidia mambo mengi sana, si kitu kimoja, mengi sana, yale ambayo hatuwezi kutaja hapa. Tukipumua vizuri, mwili yetu itakuwa na afya. Tukikosa kupumua vizuri, mwili yetu itakuwa na udhaifu aina fulani na itapokea magonjwa mingi. Na tunataka tuwe na magonjwa na afya nzuri, tuweze kupendeza Mungu na kupendeza wengine. Mungu awabariki, na tutaendelea kusoma hiyo sheria ya asili. Sasa tumesoma juu ya maji, tumesoma juu ya afya, hewa na tumesoma juu ya mazoezi. Siku hiyo ingine tutasoma kingine. Tuone ya kwamba mapenzi ya Mungu ilikuwa ya ajabu, na hata saa hii anatupatia kila kitu bure. Sisi ndio hatutaki kupokea. Hebu tujifunze kupokea. Hebu tuombe. Takatifu Baba usiye mbinguni, nimekuja mbele yako tena nikishukuru kwa sababu ya wakati umetupatia ya kujua sheria moja au mbili ya afya. Tunajua hiyo sheria 10 na hii 8 ya asili ni ndio mpango wako kwetu. Na hata kuwa na kanisa njema ni lazima washiriki wote wajue ya kwamba kutumia talanta zao, kila mmoja wetu ni kutumia viungo vyetu, ni kama kutumia viungo vyetu kwa kuleta faida ya kanisa. Naomba tusaidie ili tuweze kujua na kuzoea na kufanya katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.